Tumeona baadhi ya wastaafu, unakuta anastaafu afa anaanza kufanya kitu mpaka mnashtuka, kwa nini anafanya saizi? Kwa mfano, sijui, lakini hii ni mawazo yangu, inawezekana nisiwe sahihi sana, lakini mimi siamini kwamba fedha ya kustafia ni ya kujengea. Kama ukujenga ulikuwa unapanga, endelea tu kupanga, hizo hela zinatosha kabisa, kwa sababu unaingia kujenga ukiamini ile fedha ni nyingi sana, alafu nyumba inafika hatua fulani hela imeisha na unaanza kupata msongo wa mawazo, baadaye watu wanaanza kukupepea, tunakukuta huko huko, si sawa. Na ndio maana nafikiri wameongelea sana habari za mambo ya hati fungani na nini. Kwa sababu gani? Kama huo mradi ulikuwa hujawahi kuufanya kabla, usiuanzishe mradi mpya baada ya kustaafu, kwa sababu umri unavyokwenda mbele huwa kinga ya mwili inafanya nini, na uwezo wako wa kustahimili mambo magumu unafanya nini, unapungua. Ndio maana unakutaga wale wazee, unaweza ukamuudhi tu akapata hasira mpaka hata akalazwa kwa sababu ya pressure, lakini unakuta mambo yale yale walikuwa wakimwambia wakati umri huko nyuma kidogo huko, alikuwa anachukuliana nayo tu. Maana yake ni nini? Mtu ambaye umri umeenda mbele akaanzisha kitu kipya hajawahi kukifanya, kikayumba kidogo, hiyo inatosha kumuondoa duniani. Alikuwepo mmoja niliwahi kumuuliza, alikuwa bakiza mwaka mmoja, huwa narudia mfano, alikuwa bakiza mwaka mmoja kustaafu. Nikamuuliza, ukistaafu unategemea kufanya kazi gani? Akaniambia nitakuwa nauza, nanunua na kuuza mazao. Nikamwambia okay, wazo zuri. Nikamuuliza, umewahi kufanya? Akasema hapana. Nikamwambia, kwa hiyo unasubiri ukisha staafu ndio uanze? Akasema ndio. Nikamwambia, we ni mpenzi wa mpira? Maana alikuwa mwanaume. Akasema ndio. Nikasema, umewahi kuangalia kwenye mchezo wa mpira kunakuwa na wale wachezaji wa akiba, na huwa inafika mahali mchezaji mmoja wapo anafanya nini? Anaingia uwanjani. Nikasema unawakumbuka? Akasema ndio. Nikasema umewahi kuona mchezaji wa akiba anayetoka kwenye kiti moja kwa moja anaingia uwanjani? Akasema hapana, huwa wanapasha kwanza. Nikasema kwa hiyo kama unafikiria kuja kufanya kitu kule mbele, ni bora uanze kupasha. Uzuri wa kufanya kabla hujastaafu, maana yake kuna mahali pengine ambapo unategemea, kwa hata kikisumbua kidogo huwezi kuwa na hali mbaya na kuwa na mawazo ya kukupeleka mahali pabaya, kuliko ukiwa umeshastaafu alafu pesa yako ukaelekeza kwenye kitu hujawahi kukifanya afu kikayumba, hali yako itakuwa mbaya. Kwa hiyo tuwaombeni, pesa ya kustaafu sio nyingi kama unavyofikiria. Ni nyingi saizi unavyofikiria, nitapata milioni kadhaa, na hata ikitajwa pale, lakini ukishaanza kutumia unashangaa ndani ya muda. Kuna watu unakuta akistaafu ndo anaisha kikao, wewe utachukua milioni 5, wewe utachukua milioni 2. Yaani ndivyo watu wanafanya, na washauri wanakuwa wengi kweli. Washauri wanakuwa wengi. Atakwambia yani ukinunua trekta kwa siku linalima eka 20, kila eka ni 100,000. Shingapi hapo? 100,000 mara 20, milioni 2 kwa siku. Kwa hiyo mwezi mmoja limesharudisha hela yako, unaanza kupata faida. Rafiki yangu, ukishaingia kwenye uhalisia ni mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo tuombe sana, tunawapenda na tunatamani kila mmoja kwa kadiri ya muda uliobaki aone kitu ambacho kitamfaa. Na ni vizuri sana usifanye haraka kama walivyosema, omba ushauri, na ikiwezekana anza kutafuta kitu utakachofanya kabla fedha haijafika.
Bahati mbaya, kila mtu huwa ana kiwango cha fedha ambacho kikizidi akili yake inapoteza utulivu. Na ndio maana kwenye mabenki tunakumbuka wakati ATM mashine zinaanza, ilikuwa ukiingiza kadi, sawa, ilikuwa inatangulia kutoka fedha alafu ndio inatoka. Siku hizi ikoje? Unafikiri kwa nini? Watu walikuwa wanaacha kadi. Sasa fikiria kama 50,000, 100,000 inakuchanganya mpaka unasahau nini? Kadi zikiwa milioni kadhaa. Yaani kwa mfano tuko hapa saa hizi sijui saa ngapi? Saa 8. Ikitokea hapa mtu anaona kwenye simu milioni 20 imeingia kwenye akaunti yako, utashangaa saa 2 ukimtafuta huyo mtu anakuambia nimepanda hakuna kulala naenda da. Unajiuliza hii ratiba imetokea saa ngapi? Ni kwa sababu akili zetu huwa zina kiwango cha fedha ambacho zina uwezo wa kukaa na hicho kiwango zikatulia. Na ndio maana nyinyi mnafahamiana hapa. Yaani kuna mtu akipata hela nyingi na kazini lazima apotee, hata kama atamuua shangazi yake aliyekufa zamani atamuua tena, atasema amefiwa, ili mradi asiwepo hapa. Alafu zikiisha ndio mnaona sasa anakuwa mtulivu, ndio anakuja kazini. Kwa hiyo na ndio maana unasikia watu wasema fedha mwanaharamu. Sio mwanaharamu. Ila ni wewe unakuwa hujazoea kushika kiwango hicho cha fedha. Kiukweli kama mtu alijiandaa, nyinyi wenyewe mnaona huko mtaani, kama mtu alijiandaa mnaona kabisa maisha yake yanakuwa mazuri. Na ni vizuri sana uanze kufanya hayo mazoezi. Tumeshakuwa na matukio ambapo mtu anastaafu alafu tena anajikuta anaenda kushinda kule kule kazini. Yaani sio kwamba anafanya kazi, Yaani kama wewe umestaafu, unajikuta unazunguka hapo kwa kina Simon hapo. Kwa nini? Kwa sababu akili yako haikuzoea kwenda mahali kwingine. Wewe fikiria umekuja hapa ukiwa msichana, kijana mdogo wa kiume, alafu leo umefikia umri huo, kila siku ukiamka uko rufaa. Kwa hiyo ukistaafu akili inasahau, unaweza ukashangaa umeoga na nini, unapanda mpaka daladala au unaendesha gari, unakuja hapa, kumbe nimestaafu. Kuna mmoja alituambia alikuwa meneja wa benki akastaafu, alafu kila siku anashinda pale benki. Sasa kwa kumuonea aibu inabidi tu ampe kiti hapo, ampe na magazeti, anashinda hapo hadi jioni. Kuna mwingine anakuwa amestaafu kwake Uyole, lakini mpaka hata akitumiwa 20,000 30,000 kwenye simu anakuja kutoa kwa Simon hapo. Mazoea, mazoea. Mazoea. Yaani unakuwa ulishazoea kufanya hivyo. Na nimalizie tu kwamba kwa vile vitu utakavyofanya usifanye kwa sababu fulani unafanya. Moja, hakikisha kile unachofanya wewe mwenyewe unakipenda. Ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda huwa kinaenda vizuri. Hata ukikutana na changamoto unapambana na unasonga. Ukifanya kwa sababu tu umemwiga fulani, kikisumbua kidogo unaanza hadi kulaumu waliokushauri. Kwa hiyo tafadhali, sio kwamba kwa sababu huyu anafanya hiki basi wote tunaweza kufanya hicho ambacho anafanya huyo tu. Lakini kwa wale ambao unadhani mpaka sasa ndio unastaafu mwezi ujao na hukuwahi kufanya chochote, kununua hati fungani ni salama kwako. Kwa Sababu ni fedha yako iko kule ambayo iko salama, hauna muda wote wa kuwa na stress kwamba sijui, maana mwingine kwambia yani ukiwa na daladala hapa mjini, unaona, au aisee bajaji zinalipa. Mmoja aliniambia alikuta bajaji yake imebeba ng'ombe mpaka ikabidi apigane na yule kijana. Kwa sababu fikiria, wale wakishajua wewe hujui mambo ya magari, hujui mambo ya bajaji, watakuibia tu. Kuna siku nyingine anakuwa anafikiria asikupe hela, anakuja nayo hapa nani Central, anaipaki hapa afa anakupigia, mama au mzee, tumekamatwa siku na kitu gani, kwa hiyo tunadaiwa 200,000. Ili ile hela ya siku hiyo asifanye nini? Kwa hiyo hela yote tena naomba unitumie na 50,000. Yaani atakupiga tena bao na ile ya nyumbani. Sasa ukishafanyiwa mara mbili mara tatu hivyo, ghafla tunashangaa umezidiwa huko odini. Kwa hiyo usifanye kitu kwa sababu watu wanasifia. Bahati mbaya watu wengi hawasemi ukweli kwenye baadhi ya vitu. Anaonyesha kwamba kila mambo ni mazuri, lakini ukiingia kule ndani ndio unagundua kwamba sio kama ulivyoambiwa. Kwa hiyo kama hujawahi kufanya kitu usifanye. Na kwa wewe ambaye umekuwa ukifanya mradi fulani, basi ukichukua hiyo fedha usichukue yote ukaipeleka kule. Unaweza ukachukua kidogo kuongeza ule mradi, lakini ukawa na fedha yako salama pia. Kwa hiyo tafadhalini sana sana sana. Tumeona wengi wanapata shida na sisi tunatamani watu wasipate shida. Na kama unafikiri, yani nakwambia hapa, unaweza ukafikiri uko vizuri. Wewe ni uko vizuri sana kwenye mambo yako ya utaalamu ulionao hapa, lakini kwenye fedha uko chekechea kabisa. Kabisa.